Unapona. Neno lina nguvu ya kutufinyanga. Neno lina nguvu ya kututengeneza. Ebrania 4 mstari wa 12 anazungumzia neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote, tena linachoma kuzigawanya nafsi na roho, linatawanya kila kitu hapo ndani. Neno la Mungu. Neno la Mungu linatuadhibu pasipo kuchapa. Unashangaa tu mtu amesikia neno la Mungu alafu anasikia machozi, analia, anatubu hata kama alitenda dhambi kwa siri. Neno la Mungu ukitoa nafasi kwenye moyo wako, akaingia ndani kwenye moyo wako, akatengeneza huko, mtu mwenyewe dhambi ya siri anakwenda fanya nini? Anatubu. Kazi kubwa, tini neno la Mungu, kuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna kitu chenye nguvu cha kutushepu leo kama neno la Mungu. Bwana asifiwe. Namba 2, kulitafuta, kulifuata neno la Mungu. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Pamoja na kwamba anajiamini neno la Mungu liko ndani, lakini anamsihi Mungu. Alikuwa anaonyesha lugha ya kumkaribia Mungu, kumwambia pamoja na haya yote nisije nikakutenda dhambi. Hiki tulichokifanya leo tumekuja kumkaribia Mungu na kumwambia Mungu, sisi ni vijana tunakuhitaji kukusifu na kukuabudu usiku wa leo, wakati watu wengine wako huko kwenye majumba ya starehe. Sisi tumekuja mbele za uwepo wako tuweze kukuabudu. Ni swala la kumtafuta Mungu. Mungu anatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Anatafutwa Mungu kwa namna mbalimbali. Si kana kwamba tumezoea maombi, maombi, kuomba, kuomba tu peke yake. Hata katika nafasi hii kuacha ratiba zako alafu kuwepo madhabahuni kwa Mungu leo ni swala moja la muhimu sana katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtafuta Mungu, tunapokea maelekezo. Hapa tumeketi tunapokea maelekezo, tunapokea message kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anazungumza na mtu mmoja leo. Tunalifuata neno la Mungu, tunafuata maelekezo ya Mungu, tunajua ni nini tunakipata kwa huyu Mungu. Haleluya. Tunalifuata neno la Mungu, tunafuata maneno ya watumishi wa Mungu. Kama tusingelisikia kwa kiongozi wetu kwamba tunatakiwa kwenda Mbagala, tusingekuwepo. Lakini kwa sababu tumesikia, tumefuata maongozi yao, leo tuko hapa na tunalisikia neno la Mungu. Na kuna mtu atatoka na badiliko leo. Kwa sababu gani? Tunalitafuta neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Ndio maana ndugu zetu wanawekeza sana neno la Mungu wao kwa watoto wao kuliko sisi tunavyofanya. Wanawaandaa watoto wao wakiwa wadogo, wanatandikwa bakola kwa ajili ya kuwekeza vitu ndani ya watoto wao ili wasije wakakengeuka na kumwacha huyo Mungu wanaomfahamu na kumjua. Lakini sisi asilimia kubwa tumelelewa lelewa tu, tumelelewa lelewa. Wengine tumeokoka tukiwa watu wazima tu hivyo, wengine tulikuwa tunasoma Sunday school lakini hatujielewi. Lakini leo umefika mahali pa kusema yule Mungu niliyekuwa naenda tu natoka, naenda tu natoka, ninamtaka. Umeamua kutafuta badiliko wewe binafsi. Na wengine wazazi wetu ni walevi, wazazi wetu sijui wako wapi huko, lakini mtu mwingine mwenyewe kwa akili yake timamu anasema ninamtaka huyu Mungu niliyekuwa nampata namsikia wakati ule, ninataka nimfahamu vizuri. Unapotafuta Mungu unatafuta kumjua zaidi. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapofanya nini? Yatakapokujia. Kuna viwango vya kumtafuta sana. Ukimtafuta kwa kawaida utabaki kawaida, lakini ukitafuta kwa sana lazima utakuwa sana. Ayubu anazungumza katika nyakati ngumu anazozipitia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtafuta huyu Mungu kwa kusoma neno la Mungu, Ili tuweze kumjua vizuri vijana, tunatakiwa kuweka neno la Mungu ndani yetu. Na tukiliweka neno la Mungu ndani yetu, tunapaswa kufanya nini? Kulielewa. Na hata kama ni gumu kiasi gani, tunapaswa kulifuata. Mapenzi yetu yanyamaze, alafu mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yasimame. Tunapaswa kusoma neno la Mungu. Jambo jingine, kuomba. Tunapaswa kuomba. Nimesikia vijana mnaomba. Alafu tunapaswa kufanya nini? Kufunga pia. Nitumie tu hizi tatu: kusoma neno, kuomba na kufunga. Vijana tuna nguvu, si ndio? Yaani katika watu ambao tunawategemea ni vijana. Maana vijana ndio wenye nini? Wenye nguvu. Lakini leo tumefika mahali hatuna vijana wenye nguvu. Tukizungumza kuomba, tuanze kuomba hapa, tutapoteana. Tutapoteana. Wenye maiki wataanza kuweka chini, maneno yataanza kukauka. Baba, baba, yataharibika. Tukizungumza mfungo, ndio kabisa. Tangaza mfungo kanisani, utawakuta wazee wenzio, vijana hawapo. Mimi wakati nikiwa kijana nilitumia muda wangu mzuri sana kwenye kufunga na kuomba. Nilikuwa ninasoma, niko sekondari, nilikuwa na uwezo wa kufunga 7 kavu, na ndicho kilichonisaidia kujenga misingi mizuri. Nilishusha nini mizizi kwenda chini. Nilikuwa nafunga mpaka naingia kwenye mtihani wa form 4. Tuko kwenye tatu kavu, tunaanza tuna tatu kavu. Yaani tatu kavu ilikuwa kama chakula cha kawaida, lakini 7 ilikuwa kila baada ya miezi miwili tunafunga, na mpaka leo na uwezo wa kufunga. Haya, vijana mpo? Nani ana uwezo leo, ana nguvu hiyo ya kufunga 7 kavu? Asante mwanangu, umenyosha mkono lakini kwa mashaka. Unachukua 7 kavu mara ngapi kwa mwaka? Unafunga mara ngapi? Mara 3. Jamani, makofi mazuri kwa kijana pia. Hapa hata maombi ya masaa 12 kuna watu hamjiwezi. Naombeni leo nizungumze na vijana. Yaani kama utashindwa kufunga ukiwa kijana mwenye nguvu ambaye mbingu zinakutegemea na zimekusifu, kuna maandiko yanakuja huko mbele, zimekusifia kwamba unajiweza wewe kijana, alafu huwezi kufunga, ninyi ni mlango wa adui kwa kanisa. Adui analipiga kanisa kwa sababu vijana mmetekwa. Vijana mmetekwa. Naombeni, yani usijitetee, usiseme mimi siwezi kufunga. Alafu leo kuna tatizo moja, mtumishi wa Mungu, kuna tatizo moja la vidonda vya tumbo. Hii ni roho, ni pepo kabisa. Mimi hapa kanisani nilishasema uwe na vidonda vya tumbo, sio na vidonda vya tumbo utafunga. Nione utapike hapa. Hawafungi, usingizia vidonda vya tumbo. Tabia za kula kama kiwavi vijana ni mbaya. Alafu kijana unapita barabarani unakula machungwa. Sambusa barabarani, mpaka embe, Kijana. Mwangalie kijana mwenzio. Mwambie ujumbe ni wa kwako nini?
Asiyemwangalia mwenzie, huo ujumbe ni wa kwake. Bwana asifiwe. Unashindwaje kufunga? Yesu alifunga, si ndio? Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa. Na ingawa alikuwa ni mwana wa Mungu, alijifunza kutii. Naomba leo litii hili neno, litakuwa msaada kwako. Litii hili neno, kusoma neno. Hatuna hata Biblia huko nyumbani. Asante Mungu tuna Biblia saizi za kwenye simu, lakini nazo hatusomi. Tunachokiangalia kwenye simu unakijua mwenyewe. Hatuombi. Maombi hatuombi. Vijana hatujajazwa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu hatuna. Hatuna. Tunanena lugha ya kuiga. Tumekopi na kupesti. Raba baba sheke tete na mila baba sheke tete tete lele, akinyamaza naona nyamaza. Asije akanisikia. Ukiwa peke yako mbona uneni kwa lugha, ila ukiwa kwenye kundi kama hili unanena, wewe umejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu kweli? Kwa nini peke yako Roho hayupo? Mkiwa na wenzio una nani unanena? Unazingua. Hebu jitiuni. Hebu jipange. Mtafute Mungu. Mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana, muiteni. Yeye yuko karibu. Tulimtafuta Mungu na tunaendelea kumtafuta Mungu. Na hakuna raha nzuri kama kwenda kuketi kwenye uwepo wa Mungu. Msiukimbie uwepo wa Mungu. Njooni msogeleni uwepo. Leo ninawaalika, njooni uweponi pa Bwana. Pamejaa majibu. Pamejaa furaha. Tumepoteza furaha duniani. Wengine tumekataliwa na wazazi wetu huko. Alafu tumekuja hapa. Alafu tena na hapa kuna vitu vya msingi ambavyo shetani anatuhubiri ili tuachane navyo. Hapana. Njoo tuombe. Njoo tufunge. Hujawahi kufunga siku moja, anza. Hujawahi kufunga siku tatu kavu. Nataka kuona kijana unaanza kufunga siku tatu. Ni siku za kawaida kabisa. Mimi nimepiga kavu 14 watu wa Mungu nikiwa kijana. Leo hii usiniambie siendi. Nitaenda tu maombi mengine ya kunywa maji na maziwa, nitatembea nayo hayo ndio ninatembea nayo. Hata hapa wanajua. Nikilianzisha maji na maziwa, sili chakula chochote, ni maji na maziwa siku 40 natembea. Wewe kuweza? Unatuombea, mtumishi anatuombea, anatuombea sana. Wewe mihogo ngaba. Chapati unalalua ngo. Ubwabwa asubuhi na mapema saa 1 na maharage. Tena kwanza muache mchezo wa kulaga ubwabwa na maharage asubuhi. Watoto wa kike ndio maana mnatanguliza matumbo mbele. Mimi napenda ubwabwa na maharage, mroho tu wewe. Mtoto wa kike ubwabwa na maharage kipolo. Cheni hizo. Mnafumua mitumbo alafu ndio mnashindwa kufunga. Nafika tu sasa tunasema yani Bwana Yesu nitetee. Nitetee Bwana Yesu. Nitetee mtumishi wako. Hakuna cha kunitetea mtumishi wako. We acha tu. Hey. Sasa ndio gesi liinuke sasa. Gesi huko tumboni na hiyo gesi. Atasingiza na vidonda vya tumbo, hamna lolote. Kala ugali na nani ubwabwa na maharage. Nyie watoto nyinyi, acheni mambo hayo. Mtihani huu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee Yohana wa kwanza. Hivi wa kwanza kweli? Twende kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 3, Yohana wa kwanza 2:13 na 14.
Yohana wa kwanza 2
13 na 14.
nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nawaandikia ninyi kina baba, Mmejua yeye aliye tangu mwanzo.
Ehe. Ndio.
Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmeshinda yule mwovu.
Ndio.
Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmejua Baba. Mmemjua Baba. 14. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, naye
Hizo pointi mbili, yani hapo hizo pointi mbili. Pointi ya kwanza kwenye 13 amesema mnafanya nini? Kwa sababu mmemshinda nani?
mwovu.
Achana na wale wa baba ambao hawapo hapa. Amewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu ya kumshinda nani?
Mwovu.
Yule mwovu. Lakini leo vijana mbona mnashindwa? Mambo yamekuwa mengi, mnayumba. Wapi mnafeli vijana? Mungu aliwajua kwamba mna nguvu. Lakini leo vijana wengi mnashindwa. Kuna mambo yanawashinda mengi, lakini mkikaa na kulitii neno la Mungu, hayo mnayoyashindwa hamtayashindwa, mtashinda kwa sababu Mungu amewathibitisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Amesema mnayo nini? Kwa sababu mnayo nguvu. Alafu 14 anasema vijana mnayo nguvu na kuweza kufanya nini? Na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Unajua vijana ni wepesi kuelewa. Mimi leo hii hapa uniambie 3 mara 3 nitasema 6. Lakini wewe utasema ngapi? 9. Wazee tuna mambo ya unarudi taratibu. Vijana wako sharp. Ndio maana tunawekeza kwa watoto. Mungu anajua kijana ana nguvu. Mahali popote vijana walitumwa. Joshua ameondoka na vijana wanazunguka nini? Wanazunguka Yeriko. Wanaenda kwa yule mwanamke kahaba. Hakuwatuma wazee, aliwatuma vijana. Vijana wale walipandia madirisha, waliporomokea madirishani. Hivi leo uniambie mzee Mapamba, mtume ataporomokea madirishani? Ataenda kutokea madirishani kule? Si atapiga kelele, mwito huo utasikika kwamba kuna mzee kaanguka huko ndi. Kiuno changu. Lakini vijana anajua namna somersault atakayoluka huko, alafu atajua kukimbia. Mimi nilikuwa nakimbia sijui mita 100 zile, leo hunipati. Nikishainama dakika chache mgongo unaniuma. Lakini ninyi hapa nimeona mnavyocheza. Mnaluka, mnaluka, mnadansi, mna nguvu. Ukiwa na vijana kanisani hawajielewi ni tatizo. Vijana kanisani hawajui hata kucheza, hilo kanisa limevamiwa. Vijana wana nguvu kufanya chochote. Kijana una nguvu ya kumtumikia Mungu kama ulivyokuja leo. Kijana una nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Popote unapoweza kwenda ukahubiri Injili, unaenda kijana. Kijana unaweza kubeba magunia. Kijana unaweza kufanya biashara, maana una nguvu. Hasa huyo kijana mzuri ambaye ndani yake ana neno la Mungu, anafanya kazi huku analisema neno la Mungu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninaamini hicho. Huko ndani ya moyo wake anazungumza hivi. Lakini asiyeelewa na asiye na neno hawezi kuelewa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likikaa ndani yako litakusaidia hata wakati wa majira magumu kijana. Elewa vitu vya msingi. Unakazana tu mimi, yani mimi napata shida, mimi nina vifungo, mimi una vifungo. Lielewe neno la Mungu litakusaidia, vifungo vitafunguka. Uelewi, hutii neno la Mungu, upo kwa ajili ya kupata miracle. Umekaa tu pale unasema mimi anitabirie, mbona mimi anitabiri, mbona mimi anigusi na mkono, mbona mimi anigusi. Unataka kuguswa, watakugusa mpaka wakuguse. Amua kulitafuta neno la Mungu wewe mwenyewe. Uwe na nguvu wewe mwenyewe, uwe na mamlaka juu ya vifungo, uwe na mamlaka juu ya nguvu za giza za kwenu. Kijana una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kuwa na vijana wala chips. Wanasemaga vijana wa dawa wala chips. Hivi kweli naona kubali kijana wa Dar es Salaam wewe mla chips? Ina maana mla chips mpaka kwenye neno, mla chips mpaka kwenye injili, mla chips. Mungu ana hasara kiasi hicho? Oh, cheni hizo. Cheni hizo, tunawategemea vijana. Yaani Vijana mnatakiwa muwe flexible. Ukitumwa huku kimbia, ukitumwa huku kimbia. Na tunatumia sana vijana kwa sababu mko sharp. Lakini vijana wa leo ni wazito kama mchanga. Ni wazito. Unaweza kumpa mtu jukumu kijana na akakukimbia hivi hivi, akasema nini? Anasema, nimeteleza, nimeteleza, nimeteleza. Nimeona lile swala siliwezi. Umeteleza. Utii kwako umeondoka. Njoo tufunge hauonekani. Njoo tuombe hauonekani. Njoo tufanye kazi ya Mungu. Uinjilisti saizi ndio kabisa ulishakufa. Miaka ya leo ulishakufa uinjilisti kabisa. Lakini kanisa lililo na vijana na vijana hawana majukumu limepotea. Nisikilize vizuri. Kanisa leo, mzee Mapamba pale, namshukuru yeye yule mwanajeshi, sijui mgambo yule, sijui mwanajeshi, sijui field force, mimi sielewi. Yule mbabe yule yuko tayari hata kupiga yule, kimzingua na kuzingua. Sasa kijana, usifikie hapo. Elewa majukumu yako kwa sababu una nguvu. Mungu amekuokoa mapema ili kuathiri upande wa shetani, ili kuharibu kazi za shetani. Lakini upo hapa na huko unaharibu na huko unaharibu. Acha hizo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tunawategemea. Mungu anawategemea kufanya kazi ya Mungu. Ndani ya nyumba ya Mungu vijana wanategemewa. Leo ukiona mabinti wa mama ndio wanafanya, wabibi ndio wanafanya kazi. Wanafanya kazi wabibi, wadada. Hivi kweli mnajisikia vizuri? Mimi msitaki mnyoshe mikono. Nataka niulize, wadada mnafanyaga kazi kanisani? Mnafanya kazi, mnajituma kweli kwamba sisi ni wadada, ni wa nani, vijana wenye nguvu, tunataka tufanye kazi kanisani. Mnafanya kazi kanisani? Nasimama naangalia. Mnafanya kazi, siwaangalini. Mnafanya kazi? Mseme tu ukweli, mmeokoka na mbinguni mnaenda. Mnafanya kazi? Kwa nini? Makanisani mwenu deki anapiga nani? Wamama wanalipwa. Kuna mmoja amenyosha pale. Unawezekana umejielewa. Na kwa sababu wewe umetoka upande wa kule, umekuja huku, lazima unajua ukirudi kule majini yatakunyonga. Lazima umtumikie Mungu aliyekuleta huku. Lakini Wakristo tuliozaliwa kwenye Ukristo tuna matatizo. Mabinti, naomba mtumikieni Mungu. Toeni miili yenu iwe sadaka. Mtaonekana kule. Hata vijana watawaona mkiwa mnajituma. Vijana watawaona kule, wakina kaka mtaonekana hapa mnapoomba Baba katika jina la Yesu. Kumbe mmoja anasema nguvu zangu ni za kumwangalia kaka huyu. Kaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hapa jitume. Unasema ipo siku Bwana atanitendea. Lakini umtumikii Mungu, unataka Bwana akutendea, atakutendeaje na mambo yake yamezorota? Bwana Yesu asifiwe. Hebu fanya kwanza cha Mungu, alafu Mungu atafanya nini? Atafanya cha kwako. Vijana tunazo nguvu. Nguvu zetu zinaishia wapi? Vijana wa kiume, nguvu zetu zinaishia wapi? Hebu tumtumikie Mungu. Hiki mnachokifanya ni kikubwa sana. Nguvu zenu zisiishie tu kwenye kusifu hapa na kuabudu. Ni kazi kubwa sana nzuri mnaifanya sana. Lakini kuna majukumu mengi mnapaswa muwe nayo. Naombeni kama makanisani mwenu kuna idara ya vijana na huwa hamuendi kwenye idara ya vijana, anzeni muwe na mipango. Kijana ana macho ya tai, kijana ni watafiti. Vijana wafanye kazi na mchungaji wao, wamshauri mchungaji wao. Hivi baba, unaonaje 1 2 3? Elewi. Na kijana naye anasali na kuondoka, na ni wa kwanza. Wakiruka hapa da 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 da, watakapotoka hapa vyombo vimebaki, kila kitu. Anakuja nyuma mapamba, anaanza kukusanya, maiki iko pale, iko pale. Kijana, fanya kazi ya Mungu. Jueni mnatakiwa mfanye nini. Vijana mnazo nguvu, fanyeni kazi za mikono. Bwana asifiwe. Vijana msio na kazi ya mikono ni tatizo, ni kosa. Jitahidi, pambana, fanya kazi.
Mimi sina kazi, alafu so what? Mimi nitaolewa na aliye na kazi, na umpati, mtampata tu mbeba mizigo kwa mwizi tu. Mimi nataka aliyesoma, mwanamke aliyesoma. Wewe kusoma ulikuwa wapi wakati wenzao wanasoma? Mimi nitaolewa na nani? Nitaoa. Ndio maana mnabadilishwa. Ndio maana mnaanza kuteseka. Kwa sababu umetaka aliyesoma, unakula mshahara wake wa bure, lazima atakuja. Mimi nimekazana, nimesoma, wazazi wangu wamenisomesha, alafu wewe unasema nani? Simama, simama, luka mbele. Kwa sababu umetaka msomi. Fanya kazi, utaheshimika. Utaheshimika. Atasema, atakupa majina yote. Kumbe kwa sababu umefanya nini? Una uhakika unaacha kitu mezani. Bwana atatenda muujiza. Ataenda. Siku ya pili Bwana atatenda muujiza. Atatenda muujiza wapi? Muujiza ulitendaga jangwani, sio hapa. Yaani utabadilishiwa majina. Mimi upande wa pili nasikia Bwana anasema shida yangu kaja. Unafikiri mpaka namuita shida yangu kaja kuna nini? Kafanye muujiza. Watoto, wewe unafurahia kula ugali ambao uelewi. Umeondoka asubuhi afu unakula nyama jioni unasema Mungu akubariki sana mke wangu nyama. Kumbe. Kwa sababu anafanya kazi mke wangu. Acha uboya wewe. Fanya kazi. Acha kazi. Unalizika na hela za mfukoni wa mwenzio. Mimi nataka mwanamume mwenye kitanda, atakayekuwa na kitanda na godoro. So baada ya kitanda na godoro ndio mtakuwa mnakula. Kuna maisha baada ya kitanda na godoro. Mna nguvu, saizi ndio mna nguvu za kufanya mambo mengi kabla hamjachoka. Zitumieni hizo nguvu vizuri. Msitumie hizo nguvu vibaya. Ukiona hauna cha kufanya, nenda kafanye mazoezi. Mazoezi, vijana hamtaki kufanya mazoezi. Leo ubakaji mwingi ni kwa sababu kuna vijana wanakula hawana kazi ya mazoezi ya kufanya. Wili ugali uligaga. Kula, fanya mazoezi. Unakula ubwabwa saa 5 za usiku. Alafu kijana huna mazoezi. Mwe mna tabia ya kufanya mazoezi, hata kutembea tu, hamtembei mahali hapa pikipiki, mahali hapa bajaji, mahali hapa pikipiki. Kuna muda wa wewe mwenyewe utiishe mwili. Mwili una kelele wanangu. Mwili una kelele. Tena una kelele kabisa. Hey. Ukishaona mwili una kelele, ingia kwenye mfungo, wala sio dhambi. Utiishe mwili kwa kufunga na kuomba. Alafu mwambie Mungu nisaidie, nawezaje kuwa na moyo mnyofu? Mimi mwili huu unafanyaje? Mimi mwili. Umewahi kuombea mwili wako? Wewe ukishaona namna hii unapita kwenye kitabu kile cha nani unasema akaenda pale akachungulia dirishani. Daudi alikuwa anachungulia dirishani akamwona mke wa mtu. Matendo, mambo ya kuto kufanya kazi yana madhara. Daudi wenzao anapigana kule, yeye akafanya nini? Amekaa nyumbani kwa sababu yeye ni top. Mwisho wa siku yalimkuta akafanyaje? Amekaa kule nana, kichwa ameinua juu kama nyoka. Hey, akamwona mke wa jamani, na umaskini nao mbaya eh. Alimuonaje kama bafu ingekuwa nzuri? Umewahi kujiuliza bafu ile ilikuwaje mpaka namuona mtu anaoga kule? Si bafu zile za Kiswahili eh? Tafuta hela alafu jenge nyumba nzuri ya bafu ya huko huko, ili hata ukiondoka mke wako ataoga ndani kwa ndani, hakuna mtu atamfuata. Maskini mbaya eh?
Mtu ninamsaidia hapa. Vijana, yani maombi yanatakiwa sana, mfungo unatakiwa sana, ni dawa. Wewe Januari mpaka Disemba, Januari mosi mpaka 30 unakulaga tu. Acha hizo habari. Acha hizo habari. Utaenda kutafuta mwenyewe mtu. Dada vipi sasa, dada vipi? Kaka vipi sasa, kaka vipi? Mimi nawapenda wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Niandikie Yeremia 9. Yeremia 9:13 na 14. Yoeli 2:28. Yoeli 2:28. Nisomee Yeremia, nitakwenda kwa haraka, karibu naenda kumaliza. Yeremia 13 na 14.
Nasoma kwa jina la Yesu. Naye Bwana asema, ni kwa sababu wameiacha sheria yangu niliyoweka mbele yao, wala hawakuitii sauti yangu, wala
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 14, bali wameenenda katika ushupavu wa mioyo yao wenyewe na kuandamana na mabahari kama walivyofundishwa na baba zao.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatujawafundisha hayo mnayoyafanya. Watumishi wa Mungu hawajawafundisha hayo ambayo kijana unayafanya huko. Tumelifundisha neno la Mungu kama msaada wa kuweza kukusaidia katika nyakati zozote ngumu unazopita. Neno la Mungu liko kila mahali, linaweza kukutoa gizani likakuleta nuruni. Neno la Mungu linaweza kukutoa kwenye uyatima na ukajua Mungu ni Baba. Neno la Mungu linakupa chakula. Neno la Mungu liko kila vyovyote unavyotaka, neno la Mungu linaweza. Na leo ninazungumza, ninakuomba kijana, unalipuuza neno la Mungu. Litii neno la Mungu, ni msaada wa kila kitu. Waliteseka, Mungu aliwaacha kwa sababu walifanya nini? Walikuwa wajeuri, walishindwa kumuelewa, walishindwa kumsikia, walishindwa kuelewa ni nini msaada wao. Wakaenda kwa mabaali, wakaenda kuagua, wakafanya ushirikina walioweza. Mungu akawaacha. Kwa sababu gani? Walifundishwa na baba zao. Mimi leo nasema hatuwafundishi mabaya na hatujawahi kuwafundisha mabaya. Tunawafundisha habari za huyu Mungu. Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kulitii neno la Mungu, ni kwa kulifuata neno la Mungu, ni kwa kuliheshimu neno la Mungu, ni kuamua kubadilika na kusema Mungu ni topu katika yote. Yeye anaweza zaidi ya wale unaofikiri wanaweza. Hawana msaada, Mungu ana msaada kwenye maisha yetu. Kijana, acha kuangalia kushoto na kulia, muangalie Mungu peke yake, atakuvusha mahali unataka kufika, yeye atakufikisha. Anasema usimwache elimu aende zake, maana huo ndio nini? Sasa ni nini? Ni vijana. Wakati unasoma unamwambia siwezi kumwacha elimu, lazima Mungu atanisaidia. Lakini hatumshirikishi Mungu, tunasema lecture atanisaidia. Atakusaidia. Watu wamemaliza vyuo, wamemaliza na matatizo, wamemaliza na majanga mazito, wamejilaishi. Acheni hizo habari, watoto wa Mungu. Naomba niwaambie leo, waliwasikiliza wazazi wao wakawapotosha. Tunawasihi, mpendeni huyu Mungu tunayemsema leo, huyu Mungu mnayemtafuta kwa bidii, huyu Mungu atawasaidia. Waliwaacha wakaondoka, wakapotea kwa sababu walikuwa wajeuri, hawakulitii neno la Mungu. Yoeli 2:28 anazungumza vijana wataota nini? Kuna wazee wanafanya nini? Kuna watu wako pale, hebu nisomee haraka hivi.
28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Ndio.
Na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Vijana wanaona maono. Wazee tunakoroma, mpaka tulale tuote ndoto. Vijana maono. Kijana unapaswa kuwa na maono. Kijana unapaswa kuwa na vision ya kuona kesho yako. Kesho wewe ni nani? Leo uko hivi, lakini kesho wewe ni nani? Unatembea mnyonge, lakini kesho yako imekaaje? Kijana unapaswa kuelewa kesho. Kijana unapaswa kuwa na mawazo. Si mpaka ulale ndio uone. Kijana hapaswi kulala. Maono, mambo makubwa. Unafikiri vitu vikubwa, unawaza vitu vikubwa. Leo tuna kanisa la GHC, litapanukaje nchi mzima? Litavukaje mipaka? Kijana unapaswa kuwa na maono kwamba yes, Makamba ametufikisha hapa, lakini sisi tunatakiwa tudake kijiti tusonge mbele. Nani ana wazo hilo leo? Nani anafikiri hivyo leo? Leo tuko hapa Mbagala, mimi tumetengeneza hii. Nani yuko hapa anawaza? Kijana anasema hapana, hili jengo lazima liende hivi, hili jengo litakuwa la ghorofa. Nani? Ni kijana. Kijana ana mawazo. Kijana unawaza nini? Unawaza vitu vidogo vidogo, maisha ya kuku, ya kutembea huku umeinama namna hii. Kijana atembee hivyo, sio kuku. Waza kama, angalia kama tai. Tai haruki na kundi. Tai sio bata mkini wa kuruka maelfu ameongoza na ndi. Tai anachomokaga peke yake. Tai ana maamuzi magumu. Tai akiona hawezi kwenda anaamua kujifungia mahali, anakaa hapo kwa ukatili kabisa, anajinyonyoa kucha zake, manyoya yake, anakaa hapo, hajali anakula nini. Kama tai anaweza kufunga miezi 6, wewe unashindwa nini kufunga siku 2? Maana anatengeneza kesho yake yenye nguvu zaidi, ili akitoka pale ndani aruke juu zaidi kama jana na juzi. Leo unasema nilikuwaga naomba lakini leo siwezi kuomba. Nenda kakae mahali kamtafute Bwana. Bwana ana majibu kwa ajili ya kijana mmoja. Bwana atakupa maono kwa ajili ya watu fulani. Bwana atakupa jambo. Bwana atakupa maono kwa ajili ya kufungua kampuni uweze kuwasaidia wana GHC hapa. Bwana atakupa maono ya kufungua shule. Tuna walimu ambao tunatakiwa wawe na mawazo makubwa kwa ajili ya kufungua, kwamba natakiwa nifanye 1 2 3. Umesoma, so what? Tunatakiwa kuona vijana wenye maono makubwa, wenye fikra kubwa, wenye msaada wa mambo yanaenda. Lakini tuna vijana leo lembetu lembetu, hawaelewi nini wakifanye, ila wana nguvu za ujeuri ujeuri za kupigana, wana nguvu za maneno, kushambuliana, kuoneana wivu juu ya mademu. Mnayumba vijana. Unataka kumpeleka, una wivu, utampeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Vijana wana maono. Tusiharibike. Kanisa bado tuna Mungu. Tunatakiwa kumtafuta Mungu. Mungu ana majibu kwenye maisha yetu. Ni nani leo anasema nina vision kubwa kwa ajili ya kuangalia maisha yangu, nina maono makubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu? Nani asimame aseme mimi huwa ninaona hata yani mimi naona, yani mimi ni mtu mkubwa sana. Hivi mwenye ndoto, mwenye maono yake hayashughuliki? Mimi nasikiaga wanangu hapa anasema yani mimi mama naotaga ninaimba kweli kweli, naimba. Lakini ukimwona hana mazoezi. Kuna muujiza wakulaga kwale zikakusogelea pale. Lazima ufanye kazi kwamba kweli mimi ni fulani, lakini lazima ufanye bidii. Lakini mtu afanye anasema mimi ni mtu mkubwa sana, alafu mtu mkubwa unafanya nini? Unajipangaje kwa ajili ya kesho? Ni kweli leo uko hivyo, kesho? Kijana, tunakutegemea. Ndio maana upo hapa jioni leo. Mimi nikusaidie tu. Hicho kilichoshindikana inawezekana ukifanya maamuzi leo. Hivyo ulivyo leo wewe sio hivyo. Kuna mtu anakudharau Sema huyu naye huyu sio kijana wa kuolewa naye. Ni kweli sio kuolewa naye, lakini hawajaijua kesho yako. Kama wangeijua kesho yako watakuja kukupigia magoti. Hawajui wewe ni nani. Tembea tu leo hivyo, wewe uko kwenye hiyo barabara. Uko kwenye hiyo barabara, Mungu anakutengeneza. Mwenye maono makubwa atengenezaji nyumbani, anatengenezwa jangwani. Mungu akiweka mambo mazito kwako, hakuachi, yani hakuachi kirahisi rahisi watu wakutambue. Lazima uende jangwani. Ukatengenezwa jangwani. Wakakudharau jangwani, ukakae kwa mama mkwe, kwa na baba mkwe. Alafu siku watakuja kujua, kumbe huyu tulimleta hapa alikuwa ni mtu mkuu. Unafikiri aibu ya Musa ilikuwa ni ndogo? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kijana ambaye Mungu amemkusudia kufanya kitu, simama kwenye hiyo vision. Alafu muone Mungu atakavyokutetea. Simama na Mungu, fanya ya Mungu, alafu Mungu atashughulika na ya kwako. Pambana kwa ajili ya Mungu, angalia mambo kwa ajili ya Mungu, fanya kazi ya Mungu isishuke, kazi ya Mungu iende mbele, alafu uone Mungu atakavyofanya. Bwana atasimama na wanaoelewa. Bwana anafanya kazi na wanaojielewa. Vijana ndio tuna nguvu. Taifa hili ni la vijana. Kanisa ni la vijana. Vijana ndio wenye nguvu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Ninaongea na kijana usiku wa leo. Ninaongea na kijana usiku wa leo. Inawezekana umekata tamaa. Inawezekana tukianza kuomba hapa utaanza kupiga miayo. Sema pamoja ya kwamba mimi leo napiga miayo, lakini nina nguvu ya kumshinda nani? Shetani. Una nguvu. Usikubali maneno waliokuambia kwamba wewe ni wa hivyo hivyo. Hawajaiona kesho yako. Wengi wamebadilika wakasema hivi ni wewe fulani. Yes, mimi ndiye. Kamuuliza Yusufu atakwambia. Walimweka katika position ya ajabu sana, kwa sababu walizuia, walimuona kwamba huyu ni mnoko kwenye familia, lakini kumbe ndiye alikuwa amebeba hatima yao. Alikuwa amebeba majibu ya familia. Inawezekana uko hapa leo kwa jangwani. Simama na Mungu, mtafute Mungu, mpende Mungu, mtumikie Mungu, alafu atakuja kukupigia saluti kwamba kumbe wewe ndiye fulani. Haijalishi ni mtoto wa kike, haijalishi ni mtoto wa kiume. Ukisimama kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu na kumpenda Mungu, Mungu atakuinua viwango ambavyo hata watu watashangaa. Haleluya! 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 Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kulitii na kulisikia neno la Mungu. Tunampenda Mungu kwa sababu tumemsikia, wamemhubiri kwetu, amebadilisha maisha yetu, ametutengeneza, ametuweka kwenye position fulani. Tunamng'ang'ania kwa sababu hatukuwa hivi jana, tulikuwa kwa namna nyingine, lakini yeye ainuaye wanyonge ametuinua leo. Haleluya! Yeye asiyewasahau watu hajakusahau wewe. Ndio maana wamekufa, wewe hujafa. Haleluya! Wamekata tamaa, wewe hujakata tamaa. Upo unasonga mbele, unasema Yesu ni Bwana, unasonga mbele pamoja na kuchechemea huko huko. Wewe ni hatari kwa shetani. Ndio maana shetani anapambana na wewe, ndio maana shetani anakuvuruga, lakini usikate tamaa, songa mbele. Wewe ni kijana. Biblia inasema vijana wana nguvu, maana wana ile nguvu ya kumshinda shetani. Anakutegemea Mungu kwa ajili ya kuathiri ulimwengu wa roho. Kijana, unayo nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kijana hana sifa ya kuogopa. Kijana haogopi chochote, yupo tayari kwa lolote, hata kwa ajili ya huyo aliye mbele yako, hata kwa ajili ya jaribu lililo mbele yako, hata kama watu wamekubeza na kukuona huna maana, usiogope. Yupo Bwana wa mabwana awezaye kubadilisha historia za watu. Oh, haleluya! Ni Bwana anakutegemea kijana. Usikatishwe tamaa wala usiingie kwenye makundi ya ajabu. Amen. Amen. Yeremia anasema dhambi imeingilia madirishani. Ni kweli, hatujaharibika porini, tumeharibika majumbani mwetu. Tumeharibikia majumbani mwetu. Huko Uko chumbani, mtu ameichukua hii simu, ameifungua, anaacha kufungua WhatsApp, anaacha kufungua Instagram, sijui anaacha kufungua nini, anaenda kufungua madude ya kutisha, alafu anakaa hapo. Umeharibikia barabarani, nyumbani kwenu? Umeharibikia nyumbani. Anasema dhambi imeingilia wapi? Madirishani. Imeingia ikatiwa ndani mgonjwa. Umekaa ndani, mama mimi ninasoma, mama, hii kompyuta inasumbua. Kumbe husomi, kuna madude unaangalia. Ukitoka pale kichwa kimewaka moto. Achana na hizo habari. Wewe mwenyewe jipe nidhamu kwamba nitatembea, nitaishia hapa, nitafungua simu, nitaishia hapa. Hata kama wewe ni IT, unajua sana kuperuzi mitandao, jipe nidhamu ya kwako mwenyewe kwa sababu ya nani? Ya kumheshimu Mungu na kumpenda Mungu. Hiyo itakusaidia, itakusaidia kijana. Uwe na adabu kwamba kwa sababu nina Mungu ndani yangu aliye mkuu sana, mimi huko sitaenda, nitabaki hapa kwa sababu ndani yangu nina jambo, nina kusudi. Mungu amenipa maono ya kumtumikia, lazima niwe na nidhamu. Ni nani anasema nitafanya hivyo? Ni nani anasema nitajipa nidhamu mwenyewe kwa sababu nina Mungu mkuu ndani ya maisha yangu? Haleluya! Kijana akipona, dunia imepona. Kijana akipona, kanisa limepona. Kijana akipona, taifa limepona. Kijana akipona, mbinguni tutakwenda. Maana atahubiri kwa kuchemka, atahubiri kwa uwezo usio wa kawaida. Tuwapate wapi vijana watakaosimama? Tuwapate wapi vijana watakaoimba katika roho na kweli? Tuwapate wapi vijana watakaotunga versi wakaimba, alafu mbingu zikashuka, alafu wazee tukachuruzika na machozi, alafu tukatabiri, alafu tukaona maono? Tuwapate wapi vijana leo? Tuwapate wapi vijana? Vijana mbona mmepotea? Vijana mbona mnapotea? Rudini, Bwana anawataka leo. Rudini, Bwana anawahitaji leo. Rudini kwa Bwana, anawataka vijana. Ninyi ndio mna nguvu na mnamshinda mwovu. Mpo wapi vijana? Mpo wapi kanisa la Bwana? Mpo wapi kanisa la Bwana? Haleluya, haleluya! Yesu mwenyewe alihubiri Injili akiwa kijana wa umri wa miaka 30. Alihubiri Injili na aliliacha kanisa la watu wahubiri, watu 12 wenye nguvu za kuhubiri Injili. Lakini leo vijana hawana maono, vijana hawataki. Tuwapate wapi waimba sifa? Tuwapate wapi akina Asafu watakaomwita Bwana na mbingu zikateremka, tukauona uwepo wa Bwana, tukaona nguvu ya Bwana, watu wakapona pasipo kuwekewa mikono. Wakati vijana wamesimama wakimwabudu Mungu, nani hapa anasema leo niko tayari? Anasema mimi niko hapa. Viongozi wakisema nitakwenda, viongozi wangu wakisema nitawaitika, viongozi wangu wakinituma nitaenda, hata iweje nitaenda, acha niende, nitaenda. Mtu mmoja anasema niacheni niende nikahubiri Injili. Ni kijana anasema hubirini Injili vijana, hata kwa kuimba sifa katika roho na kweli. Yeye ni Bwana, anakusudi na vijana, anakusudi na vijana. Shetani analitaka kanisa na Mungu analitaka kanisa. Tuwapeleke wapi watoto wetu leo? Tuwafiche wapi vijana wetu leo? Leo mmegeuka, mmekuwa mashoga. Leo kanisa na mnapita mnapiga